Lakini wewe ushindi hapana, sijaridhika nao kabisa, sijaridhika nao kabisa yani.
Hujaridhika.
Kabisa yani.
Ni kwa nini sio hujaridhika nao?
Kuna makosa tu yametokea.
Kama
Kwa mfano Mpanzu. Mimi nalia na Mpanzu, wana Simba watake, nalia na Mpanzu ya.
wale na Mpanzu
Wana Simba watake wasitake, ukweli utaongeleka. Mpanzu ni mchoyo, sawa? Kwa vitu alivyo, yani Mpanzu anao uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini hana uwezo wa kufunga, atabaki kuwa mkabaji. Kwa hiyo kuna muda apunguze ule uchoyo ili timu ifike mahali panapostahili. Asitumie ubinafsi. Anachotumia Mpanzu ni ubinafsi.
ni ubinafsi, ni mchoyo.
Ni ubinafsi. Ni uchoyo. So mechi moja, so mechi mbili. Mpanzu ni mchoyo. Anataka kufunga lakini hana uwezo wa kufunga. Hana uwezo wa kufunga Mpanzu. Hana uwezo.
Anaweza kufunga.
Hana.
Lakini ndo amesema, inasemekana kwamba jana pia ndo mchezaji ambaye alikuwa anafanya mabeki wenyewe waseme huyu kuna mkabaje huyu.
Ni kawaida yake.
Alikuwa anasumbua.
Ni kawaida yake kuwasumbua. Ni kawaida yake kuwasumbua. Lakini katika kawaida yake kuwasumbua ni mchoyo. Kwa zile nafasi, light kama angewapatia watu wanaojua, sawa, kufunga pale. Aisee, watu walikuwa wanachezea hata chuma tano pale. Kona chuma tano. Nakwambia chuma tano.
Nione magoli mengi imeshindwa kuokota jana.
Ni magoli mengi sana.
Kwa sababu ya Mpanzu.
Ni magoli mengi sana tumeshindwa kuokota.
Kwa sababu ya Mpanzu.
Mpanzu.
Kawakera jana.
Mimi kanikera sana. Mimi hata akija pale hivyo Mpanzu kanikera sana yani.
Hivi umekutana naye sasa utamwambia nini?
Nitamwambia nini? Mimi nitamuelekeza, anazingua, anakera.
Unamchana makao.
Anakera sana. Acha uchoyo. Kwa sababu ile ni timu ambayo sisi wana Simba tunategemea mafanikio makubwa sana. Sasa katika kutegemea mafanikio makubwa, uchoyo wake unafanya sisi tunakosa mafanikio tunayotaka sisi. Na kwa staili ile tunaweza tukajikuta tunakosa ubingwa. Yaani
Kwa sababu ya uchoyo uchoyo.
nakwambia tunaweza kujikuta tunakosa ubingwa kwa sababu ya uchoyo, sawa? Huo ndio kweli bana. Sisi sio kutoka mbili bana. So sisi sio kutoka mbili moja bro.
Lakini kuna tukio ambalo Elie Mpanzu huyo Kibisawala ilionekana kama amenyimwa penalti, watu wengi wakiwa wanalalamika. Sijui kwa kweli ipoje. Kuna penalti eti amenyimwa?
Hapana. Ile haikuwa penalty.
Haikuwa penalti.
Haikuwa penalty. Hakuwa ndani ya box. Yaani tuache kuongelea ule ushabiki na mapenzi, tuongelee uhalisia wa mpira.
Walisiwa mpira.
Ile ilikuwa ni faulo.
Ni faul ya kawaida.
Ile ni faulo ya kawaida, haikuwa penalty kabisa kwa sababu hakuwa ndani ya box. Ile ilikuwa ni faulo kabisa.
Alikuwa ni nje ya box.
Ilikuwa ni ile, sema tu tulinyimwa faulo. Lakini ile haikuwa penalty. Nakataa. Yaani nakataa kabisa. Haikuwa penalty.
Lakini unasema ni penalti.
Haikuwa penalty. Mimi ni shabiki wa Simba na mpira nimeuangalia. Ile haikuwa penalty. Ile ilikuwa ni faulo. Kwa hiyo tulichonyimwa sisi pale ni haki yetu ya faulo, sio ya penalty. Sio penalty kabisa ile bro.
Wewe ulalamiki kuhusiana na penalti, unalalamika kwa sababu ni faul.
Siwezi kulalamika, siwezi kulalamika. Ile ni faulo, sio penalty. Ile ni faulo.
Unapigana mashabiki wenzako. Wengi wanasema ilikuwa ni penalti, kwa unapigana nao.
Napingana nao. Yaani mashabiki wa Simba kama wananiona na wananisikia, kuna muda tusitumie mihemko na mapenzi kwa sababu eti Simba ni timu yangu ninaipenda, basi ile ni penalty. Haikuwa penalty, wala wasimlaumu refari, ile sio penalty. Ile ni faulo. Labda cha kumlaumu refari, kwa nini katunyima faulo yetu? Ile ni haki yetu. Ile ilikuwa ni faulo.
Ndio wengi inasemekana kwamba mchezo wa jana Pamba Jiji walikuwa wanabebwa sana, inavyosemekana kwa sababu ya ile penalti ambayo mmenyimwa, watu wanavyosema.
Ile sio penalty, ile ni faulo na kweli wamebebwa. Bro, hujaangalia mpira? Zile faulo hukuziona? Ni faulo kibao. Bamba, mimi ninavyoangalia refari atakuwa alitumwa. Yaani mpango wao, sawa, mpango wao wa kufanya tukose point 3 umeshindikana. Yaani mpango wao haujatimia.
Kwani refari alitumwa mkose point moja?
Ni mbinu na mikakati za jamaa fulani tu, za watu fulani fulani yani.
Sababu fulani.
Yaani za watu fulani kufanya sisi tushuke. Na haiwezekani, na sisi hatutoshuka.
Amshuki kama pale pale.
Hatushuki. Yaani sisi sio pale pale. Kuna mbele juu kidogo. Kuna mbele juu kidogo.
Kuna nafasi ya pili.
Sasa pia mbili pale, afu juu kidogo.
Jua mpati. Inasemekana hizo za ndani kabisa pale hawataki kuachia pale.
Sio kweli. Za ndani. Simba ni hivi, utake yani watake wasiachie, wataachia, wasitake wataachia. Ubingwa tunachukua.
Wamesema joto washalisahau, hawalitaki tena joto, wanataka baridi tu muda wote.
Hapana, sio kweli.
Pale pale.
Yaani kama una kumbukumbu nzuri sawa, mpaka sasa hivi timu iliyochukua makombe mengi Ni Simba Sports Club. Msimu huu Simba Sports Club ina makombe mawili. Hiyo timu nyingine ina makombe mangapi? Mpaka sasa hivi tuna makombe mawili.
Lipi na lipi?
Tulichukua Zanzibar.
Nga.
Ya.
Na lipi?
Na dada zetu wakaja wakachukua. Ina maana kwamba mpaka sasa hivi tuna makombe mawili. Wana makombe mangapi mpaka sasa hivi?
Wow. Hebu nisabii.
Msimu huu wana makombe mangapi? Msimu huu wana makombe mangapi? Yaani msimu huu wana makombe mangapi?
Wewe unaona, wewe mbona una mangapi?
Mimi bado sioni. Yaani sioni. Na ni kwamba wasichokijua, sawa, wasichokijua huu msimu huu si makombe yote tunabeba.
Ina maana ni mwanzo huo.
Yaani huo ni mwanzo tu, yajayo yanafurahisha
Tunayaona yakifurahisha Hatubeba kitu.
zaidi na zaidi. Hawabebi kitu na wala hawalambi kitu.
Licha ya kuongoza kila kitu.
Hawabebi kitu, niamini mimi, yani hawabebi kitu, hawabebi. Sisi Simba ni mabingwa, tutazidi kuwa mabingwa.
Lakini mpo mkiani.
Hapana, hatupo mkiani bro, usiseme mkiani wewe, hatuseme mkiani, hatupo chini bro, sio unanielewa?
Mnasema basi mpo chini pale. Mpo juu.
Sisi tupo juu. Yaani hao watake wataachia, wasitake wataachia, ubingwa tunabeba, sio unanielewa?
Vyovyote.
Ubingwa tunabeba. Wao si wanabebwa bebwa, sisi hatubebwi. Wamebebwa sana. Na ukitaka nikwambie wapi wamebebwa, mimi nitakwambia brother.
Wapi na wapi?
Bro, kuna msemo unakwambia hivi, ukiona kobe kapanda juu ya mti, jua kapandishwa.
Kobe?
Kapanda juu ya mti, jua kapandishwa.
Kobe kapandishwa.
Ha.
Nani aliyopandishwa?
Kobe.
Na maana nyie mmepandishwa?
Si sio kobe, si Simba. Kobe kapandishwa.
Nani Kobe?
Kobe. Umjui Kobe?
Jua.
Mnamjua? Yule ni Kobe.
Okay.
Yaani Yanga ni Kobe. Kwani kuficha Yanga ni Kobe? Kapandishwa. Na zile pointi mbili kapandishwa, sio za halali.
Kwa kapandishwa kule. Kumbe.
Sio za halali.
Kai kwa juu pale.
Yeah. Sio za halali. Yaani kataa kubali, sawa? Kataa kubali. Hata na mashabiki wa Simba na baadhi ya mashabiki wa Yanga wataungana na mimi. Zile pointi mbili Yanga walipandishwa.
Sio za kwake halali.
Sio za kwake halali. Sio za kwake halali abadani. Yaani sio za kwake halali.
Sasa mtafanya
Pambanishwa nani? Kwani bro uelewi nini hapa?
ndio tupe sasa details hizo kapandishwa na nani?
Walipandishwa Zanzibar. Wewe usielewa nini? Wale walipandishwa Zanzibar.
Ile mechi yenu mnaokutana naye hapo.
Kilichofanya wakatae goli la Selemani Mwalimu ni nini? Lile lilikuwa ni goli la halali.
Offside.
Haikuwa offside. Bro, haikuwa offside hata kidogo.
Na nyie kwa nini mlikataa goli nini Dube asende kushinda?
Nani alikataa Dube asiende kushinda?
Si mwamuzi alikataa. Dube alikuwa anakijaa.
Mimi mwamuzi. Timu mwamuzi.
Basi na nyie pia basi sio Yanga ni mwamuzi.
Yanga ndo walikataa lile goli, sio mwamuzi. Walimshinikiza mwamuzi. Yanga walimshinikiza mwamuzi.
Leo kumsindikiza mwamuzi.
Yanga, unajua kitu kingine kinachotuponza Simba, sisi ni wastaarabu, ni wapole sana. Simba sisi ni wapole sana. Sawa? Sisi Simba ni wapole sana. Lakini laiti kama ile siku tungeamua kukaza kama walivyokaza wao. Mbona kitonga sana?
Imeisha hiyo.
Ila mimi nakwambia bro,
Sawa, la mwisho.
mechi anazokuja kutana nazo Yanga, ajipange.
Ajipange.
Anapoteza.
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 Unaziona hizo.
Sio nimeziona. Yaani nakwambia hivi anapoteza. Nishaona na nishaona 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 nishaona. Yaani watakuja tena na tena na tena na tena na watapoteza.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana wala kumalizia.
Na kumalizia, niwatie moyo sana mashabiki wa Simba kwamba awamu hii kombe tunabeba. Yaani makombe yote tunabeba.
Hii tunabeba.
Tunabeba.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana.
Amen. Asante.